Ngina indeed does get the help that she needs. Now, activities have been disrupted at the busy Wangige market in Kiambu County in a dispute between vendors and county government. County officials had earlier arrived at the market to begin plans for the construction of a new market wing. But the traders say they were not aware nor involved in the project. They also say they fear losing their spaces and are now asking the county government to allocate them an alternative place before embarking on the project.
Hawaku communicate vizuri ile mambo ambayo wanakuja kufanya kwa hii soko. Kwa hivyo mzozo ilitokea sababu ya kuwa hatukuwa tumefahamu vizuri, hata saa hii hatujaelewa hii mambo ya sampling ya mchanga ilitokea wapi na pahali imefika, imefika kwa nini na imefika aje, sababu hakuna jambo lolote ambalo kamati ya soko imeinvolviwa nayo, because I do believe if there is something to start, you have to start with the leadership of the market, then after that you continue with the project as it is.
Nini jambo ya kutoongea na yeye waziri ni kwa sababu yeye ndiye amepanga hii mipango yote ya soko kubomolewa na hatujulishi sisi kama viongozi. So sisi anakuja nini kusema soko inabomolewa na kuita watu wengine ambao hawahusiki na hii soko, wenye hawauzi katika hii soko ndani, ndio anawaita huko nje ili waongee na wao. So sisi hatukupata nafasi ya kuongea na yeye, so kwa sababu tulikuwa tumekasirika sana juu hawatuambii venye kinaenda.
Let's now head to